Leo tutajifunza jinsi gani ya kutumia CapCut ili uweze kuedit video na kutengeneza video zako, kutengeneza content zako. Hatua ya kwanza kabisa, ukifungua CapCut yako hivi, hii application ya CapCut itaonekana kama hivi. Unaona hizi video mimi nilizoziweka hapa, naomba zichoree. Hizi video ni ambazo mimi nilishazitengeneza zote hizo hapa. Hizi nizo, lakini wewe ukifungua mara kwanza CapCut itakuwa hivi, itaonekana vitu kama hivi hapa. So kuna neno litaonekana linaandikwa project hapa, kuna vitu nitaka nikupitishe. Kuna hapa imeandikwa new project. Hapo kwenye new project ni sehemu ambapo una uwezo kuupload video mpya. Yaani kama kuna video ambayo usharekodi kwenye simu yako, aidha ni ya product au ya huduma yako unafanya ukarekodi, then utaibonyeza hapa. Vile vile kuna sehemu inaitwa photo edit, na hapa nifanyie vitu zi expand hapa. Kuna features kama inaitwa photo edit. Hii hapa inakuwezesha kuedit picha yako yote, labda ni logo nini unataka kuedit hapo unaweza kuedit. Ya pili ni kamera. Hii kamera inakuwezesha kurekodi video, zile unaweza kurekodi video za sekunde 30, sekunde 1. Kwa hiyo ni features ambayo tutaitumia. Hapa najaribu kuangalia zile ambazo za muhimu. Alafu kuna nyingine inaitwa product photo. Hii ni ambayo inaweza kusaidia picha yako baada ya kuipiga inakuwa unaweza ukaibadilisha mazingira, ile product ambayo unaweza kuibadilisha mazingira. Then features nyingine ambayo tunaweza kutumia hapo ni text to image, labda sometimes tunaweza kutumia hii hapa, na hii inaitwa teleprompt. So kuna features kadhaa tutakazozitumia. Nikitoka hapo sasa, naomba nikuoneshe namna gani ya kutumia. Tuanze na hapo. Kwa mfano umeshapiga, umeupload, una picha yako, usharekodi video yako, sasa unataka kuiupload kwenye CapCut iweze kuedit. Hatua ya kwanza unabonyeza ile neno limeandikwa new project, then utabonyeza new project, itafunguka hivi. Ikishafunguka hivi utachagua video. Sasa kumbuka hapa, unaweza kuchagua video hata zaidi ya moja hata tatu. So let's say mimi nikachagua labda moja hii video kama hii, nitachagua labda ni moja, then hapo nitabonyeza neno limeandikwa add, ili hapa unaona hapo chini limeandikwa add, hii hapa chini imeandikwa add, then tutabonyeza hapo. Nitabonyeza add kama hivyo add, ile video yangu itafunguka hapa, itakuja hapa. Ikifunguka then hapa kuna vitu kadhaa, tools za kujifunza. Kwanza ya kwanza ni hii inaitwa, tunaanza na hii hapa kati inaitwa edit. Hapo unaweza kuedit video yote, yani video yote ukaiedit hapo kwa kuikati, iweza kuipunguza au kuipunguza au kurefusha. Then kuna hii hapa ya pili inaitwa audio, hii hapa chini. Audio hapa ni sehemu ambapo unaweza kuongeza sauti, kupunguza, kutengeneza. Hapa ni sehemu ambapo utakuwa unatengeneza sauti. Alafu kuna hii nyingine inaitwa text. Hapa ni sehemu ambapo unaweza kutengeneza maandishi, kuandika subtitle yako. Then kuna hii nyingine inaitwa text, alafu na hii hapa overlay, kuweka zile kuchanganya picha, overlay ile kuchanganya picha, mwingiliano wa picha yani. Alafu kuna nyingine inaitwa effects, alafu kuna hii hapa caption, kutengeneza caption zinaenda kwa automatic. Ngoja tuzungushie caption hii hapa. Then kuna aspect ratio, kwamba kutengeneza ile size gani inahitajika na mitandao ya kijamii, yani kwenye ili post Instagram, Reels na Facebook. Then kuna hii hapa filters. So kuna features zipo hapa chini nyingi za kufanya. Kwa kugusia haraka haraka, kwa mfano kuedit video, mimi mfano video yangu hii nilikuwa naitengeneza. Hii video nimeupload hapa sasa, nilikuwa naitengeneza. Nachokufanya hapa, hatua ya kwanza nataka kuedit. Nikitaka kuipunguza hii video, maana naibonyeza hivi, hii sehemu ya video itatokea hivi kama hivi. Hapa unaweza kuisogeza hivi, kwa maana yake kuipunguza video yako. Umeona hapa, unaweza kupunguza kwa kushika tu hivi. Alafu una upload video, then ukisha upload unaweza kuzichanganya kama hivi. Na hapa mwisho hapa unaweza kuongeza ukaweka ending, yani ukaweka ile hapa ilipoandikwa ending, watu pazungushie mstari hapa. Hapo unaweza kusema uongeze clip moja katika video zako ambazo zitaonyesha ending, labda ile tufollow kwenye page zetu, tufanye nini katika endings yoyote. Kwa hapo unafanya. Alafu step ya mwisho ambayo unaweza kuijua katika hapa, unaona hii quality hapa ni 7, hii hapa juu, naomba nizungushie. Hii hapa. Hii ni quality ya video, yani quality ya video ambayo ni 7 by 20 pixels. Yani 7 by 10 pixel hapa tunamaanisha ni quality ya hii video itakavyokuwa. So hapa ukipabonyeza, manake tunashauri video zako ambazo unataka kuzipost ukishazitengeneza zitengeneze katika quality ya 10 by 8 hapa, au unaweza kusogeza hadi 2K au 4K. Aspect ratio hapa, hii ya katikati frame ratio inaifanya hadi 30 hapa.
So baada ya hapo sasa, ukitaka kuupload, kuidownload hii video, unabonyeza ile hii mshale hapa, huu hapa juu. Kwa hapo unakuwa tayari unaweza kuupload, kudownload hii video katika kutoka kwenye CapCut, then ukaweza kuiupload kwenye social media. So kwa kifupi, hiyo ndo namna ya kuitumia CapCut, ndio ilivyo, na mazoezi mengi mengi zaidi ni muhimu cha kufanya mazoezi ili kuimaster vizuri. Asante.